Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili tuweze kupashana. Sasa hivi inaonekana kwamba ndiyo Januari imeweza kuingia bwana. Jua kali. Sehemu ambayo ulipo kuna jua ama vipi? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kujua. Wapenzi watazamaji, kuna issue ambayo ninaomba tuweze kuzungumza hapa ambayo imeweza kutoka bungeni. Habari ambazo zimeweza kutoka bungeni zinasema kwamba Parliament rejects ICT ministry headed by Kabogo William 2025 budget over accountability concerns. Parliament rejects ICT Ministries 2025 budget over accountability concerns. So ladies and gentlemen, hizi ni taarifa ambazo zimeweza kutoka bungeni kwamba wabunge wameweza kukataa makadirio ya bajeti ya wizara ya kiteknolojia ambayo inaongozwa naye William Kabogo. Kabogo ni yule ambaye alikuwa ni gavana wa kaunti ya Kiambu ambaye Rais Ruto aliweza kumchagua kumuingiza ndani ya serikali ili kujaribu kutuliza joto la Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya. William Kabogo siku hizi ameweza kutulia by the way. So, ladies and gentlemen, kila mwaka ama kila tunapoingia mwaka, kila wizara katika taifa letu la Kenya huwa inaunda bajeti yao, alafu wanawasilisha ile bajeti bungeni kwa kila idara ambayo inasimamia ile wizara. For example, kama ni wizara ya elimu, wako na kamati ya elimu kule bungeni. So, wizara ya elimu ikiunda makadirio yao ya bajeti ya mwaka, wanachukua wapi? Wanachukua katika kamati ya elimu. Ile kamati ya elimu inapitisha ama inakataa. Ikipitisha, sasa ile bajeti itawasilishwa kwake waziri wa fedha ambaye ni John Mbadi. Sasa waziri wa ICT William Kabogo wakaweza kuunda bajeti yao, makadirio yao ya bajeti ya mwaka 2025-26. Wakawasilisha kwenye kamati ya ICT kule bungeni. Ile kamati imeweza kukataa ile bajeti ambayo walikuwa wameunda. So hiyo ndio tunataka tuweze kujadili, tuone ni kwa nini kamati ya bunge ambayo ni inasimamia ICT imeweza kukataa kukubali makadirio ya bajeti ya wizara ya kiteknolojia. Tunaambiwa kwamba the Parliamentary Committee on Communication, Information and Innovation has rejected the 2025-2026 budget policy statement from the Ministry of ICT and the Digital Economy, citing transparency concerns and stalled projects. So, wameweza kukataa makadirio yale ya bajeti kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba hakuna uwazi katika hii wizara, hakuna uwazi katika pesa ambazo zimekuwa zikitumwa kuelekea kwa wizara ya ICT. Hakuna uwazi katika hizo pesa ambazo wanaomba waende kufanyia kazi. Na vile vile wanasema kwamba kuna miradi ambayo imeweza kukwama katika hii wizara ya ICT licha kwamba pesa ziliweza kutumwa kuelekea pale. Wakaendelea kusema hivi: during the session chaired by Dagoretti South MP John Kiarie, lawmakers expressed frustrations over the ministry's accountability, questioning its effectiveness despite flagship projects like the Digital Superhighway and 1,450 digital hubs. MPs highlighted several issues, including number one, inactive public Wi-Fi hotspots meant to boost digital connectivity, stalled Mashinani initiative, which was aimed at supporting local creatives. Challenges at the Kenya Institute of Mass Communication affecting students and programs. So ladies and gentlemen, wabunge wanasema kwamba hawana imani kabisa na hii wizara ambayo inaongozwa naye William Kabogo. Kwa nini? Pesa ambazo zimekuwa zikitumwa kuelekea pale, ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kuwekwa ama kusaidia kuweka wifi kote nchini hazijatumika. Hawajaweza kuona hizo wifi. Pesa ambazo zimekuwa zikitumwa kuweza kuunda studios mashinani, hawajaona hata studio moja ikiwa imeundwa. Na hizo wizara ziliweza kupewa pesa, na hiyo wizara iliweza kupewa pesa, na hiyo wizara tena inazidi kuomba pesa zingine. Ladies and gentlemen, mfano tumekuwa tukimsikia William Ruto akisema kwamba anataka kuweka wifi, anataka kuweka wifi kote nchini, Wakenya wawe wakibrowse bila data, Wakenya wawe wakifanya kazi online digital bila data. Lakini sasa nashangaa watafanyaje hiyo kazi kama hakuna hizo wifis? Hii wizara ya ICT haijaweza kufanya hayo mambo na wameweza kupewa pesa. Pesa zimeenda wapi? Does it mean that kila wizara kazi yake sasa ni kuanza kuiba pesa? Pesa ambazo wamekuwa wakipewa zimeenda wapi? Hatujaona hizo digital studios zikiundwa, hatujaona hizo wifis zikiundwa. Kumaanisha kwamba hawa viongozi ambao wako mamlakani kazi yao ni kuingia mamlakani na kujitajirisha. Wizara iliweza kusema kwamba Principal Secretary Engineer John Tanui acknowledged the sustainability issues with the digital hubs and the public Wi-Fi, but assured MPs that the ministry was working on a long-term solutions. Despite this assurance, the committee maintained that the ministry had not effectively utilized the public funds, leading to the budget rejection until further clarification are provided. Unasikia, pesa ambazo wamekuwa wakipewa hazifanyi kazi. Pesa ambazo wamekuwa wakipewa haijulikani zimekuwa zikienda wapi. Pesa ambazo wamekuwa wakipewa haijulikani jinsi ambavyo zimekuwa zikitumika. Hii ni wizara ambayo inaongozwa naye William Kabogo. Ladies and gentlemen, does it mean that viongozi watakuwa wanaingia mamlakani wanajipatia bajeti, wanajiundia bajeti ambayo inaelekea katika wizara zao? Because kila wizara hapa nchini huwa inapewa mgao wao. Wizara ya ICT inapewa pesa zake, wizara ya elimu inapewa pesa zake, wizara ya defense inapewa pesa zake, wizara ya mazingira inapewa pesa zake, wizara ya usalama wa ndani inapewa pesa zake. Ni kumaanisha hizi pesa hazitumiki vizuri. Wabunge wamesema kwamba pesa ambazo ziliweza kutumwa kuelekea kwa wizara ya ICT haijulikani ziliweza kwenda wapi, haijulikani ziliweza kutumika vipi. Pesa hazijaweza kutumika vizuri. Does it mean that viongozi wanaingia mamlakani wanajitajirisha, pesa ambazo wameweza kuagiza za maendeleo haijulikani mahala ambapo zinaenda? And this is what Gen Zs were protesting for, accountability. Gen Zs walikuwa wanaandamana wakitaka kitu ambacho kinaitwa accountability. Hiyo accountability hatujaiona. Accountability inaanzia kutoka kwa serikali kuu, jinsi ambavyo wanatumia pesa. Kama rais hajawahi leta jinsi ambavyo anatumia pesa, do you think wizara zitaleta hisabu jinsi ambavyo wanatumia pesa? Wapenzi watazamaji, Kenya inapoteza mabilioni, mamilioni, mabilioni ya pesa chini ya hawa viongozi ambao wako mamlakani. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.